Wakili wa kujitegemea Hassan Kijogoo amesema ipo haja kwa serikali kufanyia marekebisho sheria katika sehemu ambazo zinaonekana kutotoa usawa. Wakili Kijogoo amefungua kesi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali akipinga mamlaka aliyopewa jaji mkuu kusimamia masuala ya dhamana, jambo ambalo Kijogoo anasema si sahihi. Nimezungumza naye nje ya Mahakama Kuu Vuga mjini Unguja punde tu baada ya kuahirishwa kesi hiyo mbele ya Jaji Abdul Hakim.
Tumemshtaki mwanasheria mkuu, lakini pia tumeshtaki na waziri husika wa mambo ya sheria, na tunachokipinga ni kwamba nahisi sio sahihi kwa maombi ya dhamana kupelekwa kwa jaji mkuu peke yake, kuwa na mamlaka ya kusikiliza maombi ya dhamana jaji mkuu peke yake na sio jaji mwingine yoyote. Hatua hiyo ndio ambayo naenda kuichallenge, naona kwamba si hatua sahihi. Watungaji wetu wa sheria nadhani hapa wamepitikiwa, na sehemu pekee ya kuja ni Mahakama Kuu kuja kuchallenge hali hiyo kwa mujibu wa katiba, na nahisi pia kwamba sio sahihi kwa sababu inakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar mwaka 1984.
Nimezungumza pia na upande wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Zanzibar. Naibu mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Mzee Ali Haji hakusita kunieleza.
Labda niwaambie tu kwamba shauri lipo mahakamani, ni kweli, lakini kuwepo kwa shauri mahakamani ni haki ya msingi ya kikatiba ya mtu yoyote. Ukienda ukaisoma katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 1984 katika ibara ya 25A inaelekeza hivyo kwamba iwapo mtu yoyote ataona kwamba katiba hii yetu ya Zanzibar inavunjwa au inaelekea kuvunjwa, basi ana haki ya kufungua shauri katika Mahakama Kuu. Kwa hiyo hiyo ni haki ya msingi ya kikatiba ya mtu yoyote ambaye ataona katiba inavunjwa. Kwa hiyo aliyefungua shauri hili katumia haki yake ya msingi ya kikatiba. Lakini juu ya nini kwamba alichofungulia shauri kwamba kiko sawa au kiko wrong, ibara hiyo ya katiba inatuelekeza kwamba Mahakama Kuu itakaa na itatoa maamuzi. Kwa kuwa shauri hili lipo mahakamani, sisi tunaamini kwamba anachokizungumzia yeye, sisi tunaamini kwamba hatukukosea na tupo sahihi kufanya hivyo ambavyo tunavyofanya, yeye anavyoona kwamba sio sahihi, lakini mahakama ndio itakuwa ina maamuzi juu ya swala hilo. Kwa kuwa lipo mahakamani, basi tuache wakati uhukumu. Wakati utafika tutajua kwamba whether yeye yuko right au sisi tuko right.